Kidogo kamekwama, but nimejaribu, si ndio? Na DJ umenilonga vizuri. Umesikia vile ameninyunyuzia maji? Kwani unafanyanga wash wash? Thank you, thank you so much, guys. By the way, for those who don't know me, I am the only surviving slay queen from Ukambani. Eh? Yes. Yes, and the word Kamba, it is not a lope. It is an abbreviation. K stands for cute. Yes. A, and working. M, B, beautiful. Ya mwisho A ni silent. Si maembe ikiiva inakuanga ya yellow? Mandizi ikiiva pia si inakuanga ya yellow? I mean, apart from being like a banana and a mango, I'm also like a certain thing inakuanga ndani ya mayai inaitwa yolk. Mnaijua? Yes, na mimi by the way sio York hivi hivi. Mimi ni ka New York. We. Kwanza nikijisikiza hivi najisikia kama Kayoko Suna. Yes. By the way, research inasema miaka ya mwisho ya kukula fare ni 23 years. Yes, so mimi mkiniangalia hivi nimebakisha miaka zingine kama saba hivi za kukula fare. Yes? Ati uongo, mi I'm only 12. By the way, mbona unasema uongo? Do you know wewe unajua constitution ya Maslay Queen? Constitution ya Maslay Queen article 32B inasema a slay queen should never exceed 22 years. Ikienda sana ni 23. Yes. Sijui kama mmenotice of late kitu Kenya. Yaani vitu zinakimbia. Mbio. Marathon. Yeah. Sijui kama unanielewa venye na sijui kama mnani understand. Yaani wakimbizi wamekuwa wengi, syllabus zinaenda mbio. Sisi wengine tunajikuta tukikimbia hata hatujui tunaenda wapi. Eh? Azini, sijui kama mnanielewa. Vitu zinakimbia mpaka running mate anatoka mwingine anaingia. Lakini kuna kitu sielewi. Sijui mbona vitu zikikimbia sisi ndio tunaema. Yaani mpaka ndio nikakumbuka kamsemo fulani, chambilecho wahenga, mbio za fasafuku. We. Mbio za safakuni huishia. Ndio nikagundua, oh, kumbe sisi ndio ukingoni. Na by the way, sio vitu tu peke yake zinakimbia, hata miaka inakimbia sana. Juzi tu si tumekuwa na resolution, juzi tu tukakuwa na resolution kidogo kidogo tukaingia January, kidogo kidogo tukaenda February, March, finance bill, Gen Z, Gen Z, Andani, Engonga, Miseveve, Kasongo. Sahi tuko Embang Engonga. Episode, uko ati uko episode? Oh, tuko pamoja. Njikaze ziko 400. 400 njikaze. Hata sio miaka peke yake inakimbia, wasanii pia hawajawachwa nyuma. Mliona Khaligraph? He.
Shopping mall yake ya kuishi. Lakini sasa chenye hamjui, by the way, for your information, mimi ndio nilikuwa advisor wake. Yes. In fact, mimi ndio nilimwambia usijenge mansion, jenga mall. Ndio maadui zako wakitumwa kukuja kukuangamiza, wanarudi wanasema huko hatujapata mtu, ni mall tu ya kuuza viatu na makofia. Nikarudi mimi venye mnaniona hivi, msinione hivi. Nikarudi nikamwambia, wewe hata uhitaji majirani, wewe peke yako hiyo nyumba yako, ende uiandikishe under Nyumba Kumi Initiative. Nikarudi nikamuuliza Papa Jones, nikamuita hivyo, nikamuuliza Papa Jones. Nikamuuliza Papa Jones, mwanaume ni nini? Akaniambia shi mwanaume shi ni kiatu. Nikamwambia jaza hiyo nyumba viatu wanaume wakutambue. Akajaza. Nikarudi nikamuuliza Papa Jones, mwanaume ni nini? Akasema shi mwanaume shi ni kofia. Kwa hizo lumu zote, kwa milango zote za Khaligraph Jones kuna viatu. Na kiatu ya kuingia si ndio ya kutoka. Na lazima ufuate rules. Ukivaa kiatu ya kuingia unaitoa, unavaa ya kukaa kwa nyumba. Ukitaka kutoka kwa hiyo nyumba unaitoa, unavaa ya kutoka nje. Ukifika nje unatoa hiyo ya nje, unavaa ya kuingia ndani, yani mpaka nikachanganyikiwa. Mpaka yani ilifika mahali ati mpaka ukitaka kutoka nje kuna kiatu ya kuvaa ukitoka nje. Unatoa ya nyumba, unatoka nje, unavaa za viatu za kutoka nje. Yaani unajua nilishtuka mpaka nikaangalia hiyo nje hivi nikajiuliza. Niliangalia hiyo nje hivi mpaka nikajiuliza, kwani tunaingia ndani ya nje? Wanaume nataka kuwapatia advice. Ladies, niseme nisiseme? Ladies, niseme nisiseme? Wanaume, kung'orota sio mbaya as long as uko na pesa. Ni ukweli, sweetheart, ngoja. Sweetheart, ni ukweli by the way, ngoja usikie. Ngoja usikie. Sweetheart. Ukiwa kwa nyumba ya, for example, ukiwa kwa nyumba ya Khaligraph Jones, ndani ya mall, unaweza sikia king'orota? Utasikilia wapi? So hata ukiwa na Range Rover alafu umelala na mtu na anang'orota hapo, hata huwezi jali. Huwezi jali, unasikia ni kama umelala na Range Rover yako. Eh? Lakini kama kuna kitu mbaya, ya hiyo ni mbaya, kung'orota bila pesa. Ni mbaya, ni si ndio? Ni traumatizing, ni imagine umelala na mtu anang'orota anakutingisha ni kama umelala na vibrator. Mpaka unaanza kupata ndoto zingine za ajabu ajabu, unaota ukikimbizwa na kisiangi. Lakini uzuri anyway, uzuri kuna categories za kung'orota. Ya kwanza kuna kung'orota seasonal. Kung'orota seasonal hii ni at least, njoo at least inakupeanga kambreather, si ndio? Ama mtu anaweza ng'orota alafu ana relax kidogo, ana relax mpaka unasahau. Ndio unasikia? Unaona hiyo seasonal sio mbaya sana. In fact, seasonal na uko na pesa. Kung'orota seasonal na uko na pesa, sio mbaya. Sio mbaya. In fact unasikianga yaani ushaiona vile pesa zinatetemekanga kwa ATM? Eh? Ushaiona vile pesa zinatingika kwa ATM, unasikia yaani unasikia? Eh? Wewe unacheza sana. Sasa kuna katengo lingine. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Kung'orota na umekonda. Hiyo ni mbaya. Hii ni imagine nikiamsha majirani usiku nikifikiria tumeshikwa na kifafa. Hiyo ni mbaya. So listen and listen carefully. Before you go to bed, normalize going to bed with money. Men, before you go to bed, normalize going to bed with money. If you do that, you will never, ever, ever, ever be